J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo.
Kipindi sisi muda wa kuandaa kikosi ndio muda tunalaumiana, muda wa kuvunja uongozi, muda wa maneno alienda alirudi, muda wa tajiri kukaa Insta live, na msemaji naye Kaiga sasa hivi anakaa Insta live anatupa taarifa. Serious Simba kweli tunaelekea wapi? Simba una mashindano ya shirikisho sio madogo. Ni madogo kulinganisha na klabu bingwa, lakini ni makubwa kulinganisha na NBC, kwa sababu kule ukutani na Mtibwa wala na Mungo. Huu ni muda wa kufanya maandalizi mazuri, lakini tumeambiwa tarehe 1 timu itaenda full Misri, lakini hadi leo sijaona kitu. Sijaona.
Bado siku zipo Mchome, 2 3 hapa.
Siku tatu, siku mbili usajili kikosi kizima, maana Simba kuna wachezaji zaidi ya 10 pale.
Ni bado kutangaza tu.
Utangazo wachezaji 10 na siku mbili hizo hizo wakusanyike Bongo au siku mbili hizo hizo kutane Misri. Kwa sababu kambi inabidi mwanze kwa pamoja na kocha na wachezaji, ndio kambi hiyo. Mwanze siku moja kocha na wachezaji. Sasa mnaanza kambi mko nusu, ina maana gani ya kambi? Si mnaenda kurukaruka na kupoteza muda kama msimu uliopita. Kwa hiyo mimi siungi hoja kabisa hichi kinachoendelea.
Mchome bwana, jana Young Africans tumeona taarifa kwa umma ambayo imetoka kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, kupitia FIFA wamefunguliwa kufanya usajili kwa kile ambacho chokuwa kidaiwa kutolipa madeni. Young Africans wamefunguliwa usajili ikiwa siku chache zimebaki. Naona Mchome unaanza kutabasamu. Siku chache zimebaki kuelekea katika utangazaji wao wa wachezaji, kwa sababu walishaahidi tarehe 1 Julai ndipo ambapo wataanza kutangaza.
Mwanangu, jua Yanga ni wajanja sana. Hivyo jua Yanga alianza kusajili. Yaani hiyo tarehe 1 sio anasajili. Tarehe 1 anaanza kutangaza. Kuna tofauti wa kusajili na kutangaza. Yanga hakufungiwa kusajili. Yanga alizuiwa kuwatangaza wachezaji. Ila usajili alikuwa anaendelea nao kama kawaida. Alafu kuna uwezekano usajili wa Yanga injinia hakufanya mwezi huu. Yaani kuna kipindi cha nyuma hapa hizi mechi za mwisho mwisho injinia alikuwa anasafiri sana. Mara tunamuona yuko PSG, mara sisi tunamuona yuko Misri, mara tunamuona injinia yuko Kongo, injinia yaani pale ndo anamaliza mambo ya usajili yote. Kwa hiyo wale jamaa walikaa tu kwamba huyo anatudai tutamlipa. Lakini mimi niliamini kitu kimoja. Ile hela ya Kambole hata Ally Kamwe anailipa. Ile milioni 700 Ally Kamwe anailipa ile hela. Haina haja hata kushirikisha wanachama na mashabiki na uongozi. Ally Kamwe mwenyewe anasema na deni nailipa na analipa. Dogo, sikiza nikwambie mdogo wangu Babu Ali, Yanga ina watu wenye riziki, watu wenye hela. Yaani ile pale mwanachama mmoja tu anailipa. Abbas Tarimba tajiri mmoja tu. Albugati Haji Manara ile hela ana uwezo wa kuilipa na Yanga ikawa free. Mmoja tu. Yaani Haji Manara akasema Yanga anadaiwa shilingi ngapi? Anadaiwa labda milioni 700. Hiyo si ofa ya tangazo la Tigo tu, anawalipa. Kwa Haji Manara mwenyewe tu ile deni alikuwa anaweza kulilipa. Yanga ina watu wengi wenye hela. Kwa mimi niliamini tu hili ni swala la muda, wanafunguliwa tu. Na Yanga alituzuga hasajili. Hii ni vita ya akili. Kama mtu hauna D mbili huwezi kuelewa. Ile ni vita ya akili. Hivyo unaamini kweli Yanga alikuwa asajili? Yaani uko naangalia na wewe una D mbili au hauna? Babu Ali alikuwa asajili? Sasa kwa bado tu kuwatangaza. Kwa Yanga usajili kamaliza, na ni taarifa njema kwa wananchi, wamefunguliwa. Na Ally Kamwe alipofunguliwa akasema bas mmekwisha. Ndivyo bas na chama na vimba.
Kweli Mchome, mmekwisha?
Kwa sababu uongozi unaleta masiala. Unajua iko hivi Babu Ali. Unajua ndoa ya wewe na yule ni ya mkataba. Na ni mtu ambaye unayempenda. Kwa nini usimlambe mkataba wa muda mrefu? Kwamba wewe chama tunakuhitaji, si ndio? Na wewe makubaliano ndio tuweka pamoja. Mimi nakupa mkataba wa miaka 5 una saini. Lakini chama mjanja anatuingiza kwenye mfumo wake, kila msimu tunasajili mwaka mmoja mmoja. Kila msimu tunasajili mwaka mmoja mmoja.
Tafsiri yake ni nini? Kila msimu Chama anatupiga hela za usajili. Ina maana Chama ashagundua wale viongozi wa Simba na wafanyabiashara, na timu ile inaongozwa kibiashara biashara, na yeye Chama ashakuwa mfanyabiashara. Anatuokota tu papa anaweka mfukoni. Msimu unakatika, naenda Yanga, Yanga okay, anatuokota anaweka mfukoni. Anaenda Yanga, anaenda Yanga, anatuokota. Timu ilo serious. Mbona Azam ikisajili wachezaji na wapa miaka minne minne? Kipre Junior miaka 4, wale Feitoto miaka 4. Yaani hawakupi mwaka mmoja wale. Kwa nini Chama sisi tunamsajili mwaka mmoja mmoja afu kila msimu anatusumbua? Yaani nguvu kubwa tunatumia kumbakisha kuliko kusajili wachezaji wengine. Yaani nguvu tunatumia kumbakisha Chama, tungekuwa tunaitumia kutafuta wachezaji, Simba ile haishikiki. Kwa hiyo uongozi unafeli. Kwenye hilo viongozi mmefeli. 100% viongozi wa Simba tumefeli. Yaani wamefeli kabisa kwenye hilo. Wanatumia nguvu kubwa kwenye usajili wa Chama kuliko kutafuta wachezaji wengine. Kama tunamhitaji, kama msimu huu tajiri atambakisha, asimbakishe tena kwa mwaka mmoja, mwakani kawa drama zingine kama hizi. Mlime miaka 6. Bana yetu tunakutaka, unataka mshahara wa shilingi ngapi? Milioni 30, miaka 5 una sign. Tukupe mshahara unaotaka. Ashuke sign pale. Na tumpe target, ukicheza chini ya kiwango tunakukata mshahara. Usipoeneza assist 15 na magoli 10 msimu ujao, tunakukata mshahara au hatukupi signing fee, asaini pale. Lakini Chama mjanja. Kila mwezi wa 7 mi unajua mwaka uliopita Chama alichelewa hadi kwenda pre-season kwa sababu hajasainiwa mkataba mpya. Aligoma kwa mpaka ongezewe mshahara. Akatujambisha ikajua basi viongozi watampa tena miaka 3. Wana wanampa tena mwaka mmoja, msimu tena anatusumbua akili. Kama mnamwacha mwacheni asepe. Tufikirie maisha mengine babu. Simba ni kubwa. Haleluya. Hapo nimeongea kiume, lakini kikaa mwenyewe nasema Chama akiondoka Simba inogi.
Taarifa za watani wenu kufunguliwa na vikosi ambavyo vinatajwa mtaani huku bana, tunasikia tetesi fulani katoka Azam anaenda pale, mara huyu katoka pale kaenda pale. Wategemea wakianza kuwatangaza mji utakuwaje?
Yanga kwanza msimu huu haitosajili wachezaji wengi. Na hisi hawatofika hata watano. Yaani Yanga wachezaji wa msimu huu hawatofika watano. Atasajiliwa beki mmoja wa kushoto ambaye ataenda kusaidiana na Yao Kouassi au Lomalisa. Atasajiliwa kiungo wa kati wa kusaidiana na Khalid Aucho. Atasajiliwa striker. Pale kwenye striker ndio wanaweza wakashuka wawili au mmoja pale mbele. Alafu atakasajiliwa na winga mmoja wa kusaidiana na Pacome na Max. Na huyo winga ni Chama.
Ushaanza kukata tamaa mapema,
Winga ni Chama, rudi kati pale na nini. Yaani pale utakuwa anafanya ile mpishano. Azizikia yani unajua akacheza mechi moja lakini Pacome, Max, Chama, Aziz Ki sijui anacheza namba gani. Ukimwangalia Max unamwona winga, akitoa pasi anarudi namba 8. Ukimwangalia Chama unamwona namba 10, akitoa pasi unamwona namba 11. Ushanielewa? Kwa hiyo watakuwa wanatuvuruga sana ubongo. Ndo Yanga mpya inaenda kuandaliwa kwa mfumo huo.
lakini bado dabi ni dabi tu.
Dabi engineer anaitoa sasa katika mfumo wa waganga, anaileta katika mfumo wa akili. Yaani Engineer Hersi anaitoa ile vita ya waganga anaweka pembeni, analeta vita ya akili. Na vita yenyewe anaifanyaje? Tunamtaka mchezaji fulani. Simba tunaangusha contract. Wakati ule mchezaji ni mbovu. Tunamtaka mchezaji fulani. Simba anashusha mkataba. Mchezaji ni mbovu. Kuna vijana kama wala kina Mtasigwa. Simba tunashindwa kuweka dau kumchukua, tunamuongezea mkataba Mzamiru Yassin.
Punda namzungumzia.
Kuna mdogo huyu Patrick Msindo wa Azam. Simba tunashindwa kuvunja mkataba wake, tunamuongezea watoto. Yaani mimi inaniuma sana. Inaniuma sana. Wachezaji wanaofanya vizuri wanaonekana na wanajulikana. Kwa nini hatuwasajili, tunaangania hawa hawa? Mmesema mnafanya mabadiliko ya kikosi. Vunjeni first 11, wekeni nyingine. Tupate timu mpya, hata kama tuta struggle mwanzoni baadaye tutakaa sawa. Babu Ali, mimi naongea mambo yananiuma kwa sababu msimu ujao sitamani tena kwenda kuangalia mechi za wananchi.
Nataka tukaangalie mechi za Simba kuanzia Simba Day.
Kuanzia Simba Day hadi kuendelea nianze kusema we unamjua Onana mnyama.
Karuke na King
Lakini sasa kinachofuata ni kipi? Mambo yale yale.
Uozo ule ule, mambo ya hovyo yanaendelea. Kwa
Unaona, kwa hiyo kwa wapinzani wako mechi utaenda kuziangalia kama kawaida.
Yanga wako kwenye system, Yanga wako kwenye mfumo. Yanga wana mambo mengi wanayoyafanya ya msingi kuliko sisi. Kwa hiyo lazima timu kama hiyo inafanya vizuri mara kwa mara.
Sasa Mchome, ongea sasa na wadau wako, nini unacho cha kuwaambia leo cha kuwaacha nacho?
Mimi nachowahusia wadau wangu jamani, tutafute hela. Ukitafuta hela mpira hautokuumiza kwa sababu utakuwa na vitu vingi vya kujipoza. Mfano, Yanga imetupiga goli 5 msimu ujao, au goli 7 au goli 10 kama walivyoahidi. Una hela. Unatoka uwanjani, unakaa na piska poa, una enjoy maumivu. Lakini hauna hela, unarudi nyumbani, umetoka mpirani umefungwa. Unarudi nyumbani mambo yenyewe yameenda ovyo. Unakuwa una maumivu mara tatu. Kwa mimi nachowahusia mashabiki na wanachama, tushabikie mpira, lakini muda mwingi sana kutafuta hela kuliko kubishana mambo ya Simba na Yanga.
Sasa mimi nikushukuru sana Bwana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.